Pamoja kwamba kwenye misitu kulikuwa kunanyesha mvua katika kipindi hicho, pikipiki hizi zilikuwa ni two wheel drive. Hata tairi la mbele lilikuwa linavuta. Subiri. Subiri. Wanatufuata. Tusimame. Simama, kila mmoja achukua maficho na kuanza kujibu mapigo.
Come on!
Fukuza, fukuza, fukuza mpaka mwakamate. Kukoa. Nakuja, nakuja, nakuja. Nakuja. Nataka niwape ile kitu inaitwa chips dume. Hakuna kitu. Niongeze magazini. Nini hapa? Najango haya. Bwana. Kalala. Tena bwana. Simama juu. Sogea. Akamfika. Akamfika mwenzake. Piga mtu. Choma kisu. Fuata upande wa pili. Msikubali wainue vichwa. Muwainamishe moja kwa moja vichwa. Twende, twende, twende. Nyakua, nyakua miguu. Wanatukimbia wa Marekani. Geuza na kuingia kwenye gari. Wakawa wameliona lile gari moja kwa moja. Komando alianza kulishambulia. Pia kombora. Kaingia tena kwenye pikipiki zao. Moto chini. Boneri, Boneri, wewe pikipiki ulijifunza wapi? Mimi mzee. Ngoja kwanza subiri. Nilijifunza kwanza, nilikuwa nakaa Mwembe Pacha. Baada ya kuacha shughuli za Mwembe Pacha, hapo nimeamua kuingia kwenye gereji moja nikajifunza pikipiki. Katika mashindano ya taifa nilishinda.
The perimeter's clear.
Sasa ni wakati wa kupumzika.
Hey man, you didn't tell us about this shit.
Hii kazi ilikuwa ni ngumu na mvua za huku zinanyesha now and then.
Like out
All clear.
Haziwezi kupumzika.
But tripwire anyway.
Tupumzike asubuhi tuanze kazi kwa sababu sasa hivi tumefika katika nusu ya safari.
stomach. I'll take the first watch.
Hey man, where's my poncho?
Bonelli, you take the second watch. Larger, you
Bonelli, utakuwa na kundi, tutajigawa katika makundi mawili.
Minute, man.
Mimi Blood, wewe mpumbavu huwezi kunigawia kazi mimi.
Me.
Kwa sababu mimi ni mbabe najiamini, nitajipangia kazi.
Want to prove yourself?
Huwezi ukanipangia kazi wakati mimi naonekana kama nakuzidi nguvu. Piga mtu. Bonelli alianza kupambana na Brad Johnson. Alikuwa anaitwa Karun. Lakini hawezi kumdhibiti kwa sababu Brad Johnson alikuwa ni komanda anayejiamini.
Hit him! You got him already, man. Oh! Sonny!
Bonelli, msogele, msogele umpige ile kitu inaitwa bunyege.
Sonny! Come on!
Alipigiki bwana.
Sonny!
Beba kutaka kupiga Runyamunda.
Sonny! Yeah, yeah! Yeah, right! Come on! Sonny!
Kumbuka unapokwenda na vijana ambao ni cock up katika uwanja wa kivita, ujue kwamba watakuchezesha kanyabazongo. Lakini Brad Johnson aliweza kudhibiti, wakamunga mkono. Unatosha, unatosha kutuongoza, twende. Alikuwa ananiambia kwamba ulijifunza pikipiki ulipokuwa Mwembe Pacha, leo utaipata pata. Safari iliendelea, moto chini. Shambulia tena, tumeshambuliwa. Mmoja akapigwa mguu, ageuka kucheki nyuma, alikuwa ni Raja. Alimsikia anapiga kelele. Mzee wa mpurutulizo, Mzee Brad Johnson alichukua kamba yake kama kawaida, mguu. Kamata huku. Baba, imepigwa nyugunyu. Nini? Nini unapiga kelele kama sio komando? Alivuta mkuku mkuku na kumtokomeza moja kwa moja kwenye kichaka, huku nyuma akifuatwa na risasi za Vietnam. Roja. Chenze mkubwa. Mzee wa mpurutulizo anafanya mavitu. Anasogea na kamba yake Brad Johnson. Anaaminika sana katika shughuli za mpurutulizo. Mpurutulizo ni ile kamba iliyofungwa leaf note ya kiskauti. Shughuli hiyo mara nyingi sana hufanyika kwa kutumia wale maskauti. Pia aliwahi kupitia katika uskauti, ndio baadaye akaingia katika ukomando. Roja. Roja, nitoe hilo cover mlioweka hapo kwa kutumia mpurutulizo. Wamejificha hapo. Wamejificha hapo kwenye kichaka. Funga kamba, vuta. Wakawa wazi. Mzee, tunashukuru kwa kutufunulia. Nini? Uko alipumui. Alipumui limekwenda na maji. Raja alikwenda na maji. Malikuwa linatoka likapigwa likadondoka chini. Wenzake akaendelea kuwamalizia maadui. Asante. Wabeja. Wabeja koko. Wangenimaliza.
Shit!
Piga mtu. Anguka kupumbavu. Chenze mkubwa. Wa Vietnam baada ya kuona mambo yamekuwa ni magumu, maji yamezidi unga, walikotora na kurudi nyuma. Wakawa wanasindikizwa na bomu. Ilikuwa sasa ni wakati wa kuzika.
Carmody, get the fuck over here.
Sasa
Maybe somebody'd like to say something.
tuna neno la kusema hapo Komede.
He's y'all's friend.
Ni rafiki yetu ameudedi. Sasa wakati wa kuzika, labda tumwambie Bonelli anajua sala. Mimi sijui sala.
We are gathered here to,
Tumekusanyika hapa kumzika mwenzetu ambaye amechukua shaba.
wait a minute. Bonelli, say something.
Bonelli, wewe ndio unajua sala, sali.
Turco was a crazy son of a bitch.
Ilikuwa lipumbavu ile, iliwahi kumbaka bibi kizee.
7 months.
Ndio maana limekufa ovyo ovyo katika dakika za mwanzo mwanzo.
You know, they say good things come from bad things.
Kwa hiyo kama jitu limekuwa pumbavu, anayekuwa mpumbavu anapata upumbavu vile vile.
1-6 again, which is nice.
Kwa hiyo ndio riziki yake. Usafiri salama.
Thank you, brother.
Najua bila shaka utapokelewa na Ibilisi.
Amen.
Sala yangu imeishia hapo.
Amen.
Amina. Pamoja na wenzangu kumsalia sala ya kishenzi. Ngoja nimwekee kamsalaba, anaweza akasamewa dhambi zake. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Nickman. Waliingia tena kwenye pikipiki, sasa wamebakia watano, bado moto chini. Kama inavyokuwa kawaida katika uwanja wa kivita, inabidi mpumzike nyakati za usiku. Baadaye kwenye saa 11 ndio wakati ambao mnajiandaa kuingia katika shambulio la asubuhi asubuhi, kama patrol zinakuwa zimeleta taarifa za kuaminika. Siku hiyo kundi ile ambalo lilikuwa lina patrol lilikuwa linafanya kazi za ana kwa ana.
What are you cooking up over there?
Kesho inawezekana ni tarehe 24.
Amen.
Inawezekana tukaondoka na kusonga mbele kwa sababu sasa tumeshakwenda robo tatu ya safari.
Hey, Brad.
Shughuli mwanzoni nilidhani ni shughuli laini laini. Wewe ulidhani hapa ni chips dume hapa.
What else?
Ulidhani ni maeneo ya Kaliua. Hapa ni mahali pa ubaya ubaya, hapa ni unyama unyama huku. Unajua mimi nilikuwa nimezoea spana. Nadhani labda mambo ni ya kufunga spana na kulegeza, wakati mwingine kupiga jeki. Hakuna cha ukipigwa jeki, kunapigwa jeki na bomu.
It's the 24th.
Kama alivyokuwa na mwenzetu Tuba. Tuko ndiye ambaye walimzika kishenzi.
It's the 24th, man.
Kesho ni 24.
What's the 20?
Tarehe 24 kesho ni siku yangu ni ya kuzaliwa, birthday. Mimi Blood Johnson. Kila mmoja hapo alipo, biskuti itakuwa ndio keki. Ikifika saa 6 usiku tunaingia kwenye saa 7 kuamkia tarehe 24 ndio birthday yangu. Kulipokucha tarehe 24 makomando waliondoka tena moto chini. Wengine picha hii wanaitaga moto chini, wengine wanaita ni picha ya mzee wa mpurutulizo. Ili mradi vyovyote vile utakavyotaka kuita. Picha ya washenzi, wanyankuzi. Spidi walioitumia siku hiyo ya tarehe 24 ilikuwa ni 220 kwa saa.
That's where we're supposed to pick up our gas.
Hapa ndipo tulikuwa tunategemea kumpata mtu wa kutuelekeza.
Huh.
Sasa sababu dakika tumechelewa dakika kidogo, hapo uwezekano labda alikuja akakuta hatupo, pako kimya.
I don't know. Be quiet. Let's ease down there and check it.
Sasa twende. Umechukua kamba yako? Usiseme kamba, useme umechukua mpurutulizo. Ndio, nimeichukua mpurutulizo. Kamba hii aina ya mpurutulizo inapokunasa barabara kwenye shingo, naligeuza shingo linaangalia kaskazini kutoka kusini. Wawili mpite upande wa kushoto, watatu tupite upande huo. Kambi hii tunategemea tunaweza tukamkuta mzee Mai. Na kila mmoja ananisikia hapo alipo. Tunakusikia mkuu, na sisi tunakuja taratibu taratibu nyuma huko. Usikae mbali na mimi. Hatuko mbali, tuko karibu karibu, tunakuja.
No guns.
Nadhani ni hili bonde la Tomdako. Ni hapa hapa. Mzee wa mpurutulizo anakwenda kiutamu utamu, hana wasiwasi na shughuli yake. Ni mzee mzoefu. Moja. Moja, mbili, tatu, nne. Pumbavu. Wow! Sogeza pembeni huko. Chuma visu vyangu hivi. Boneri na yeye vile vile alikuwa ni mshenzi vile vile. Yeye alikuwa anaaminika kabisa katika mambo ya kutumia kisu cha kurusha. Ni knife sniper. No, no, ngoja, wako wawili. Wako wawili. Ngoja. Ngoja mmoja nita. Ngoja ni mnasibu Kongo Ijolia. Mwingine kisu.
Đi mau lên đi đây. Đi đi.
Kwenye kambi hiyo ambayo ilikuwa ni sehemu ile ya Dakar, ndiko ambako mateso yalikuwa yanaendelea kwa mtindo mmoja.
Xăng
Kamanda katika kambi hiyo aliyekuwa anaitwa Lemchung.
đổ nó.
Siku hiyo ilikuwa ni siku ya kutoa adhabu ya kifo.
Mau lên. Mẹ mày.
Ndio mnaoshirikiana na maadui, mnatoa siri za nchi na kupeleka huko. Sogeza mafuta, wamwagie mafuta.
Đốt cho ông già đi.
Ndio walileta mafuta ya ndege. Kwanza akamwagiwa mzee huyu Lemchung ambaye alikuwa ni kamanda wa Kivietnam, hakuwa na huruma kabisa.
Lấy
Walianza moja kwa moja kuwachoma moto.
đồng chí.
Sogea huku, sogea huku, mpatie mwingine.
Đốt nó.
Mwagie na huyo mama alikuwa na wapenda wa Marekani huyo.
Đổ.
Alikuwa anafanya nao ufuska.
Lấy hột quẹt. Ông nói.
Huyu ni mkeo. Mkeo ni malaya. Ngoja naye tumpe vitu. Kama ile kitu. Vuto na mpurutulizo. Ambio ikachambuliwa. Imeingiliwa. Nikaona kama kanatimua mbio. Kaweza aweza akaondoka hivi hivi. Vietnam kalifuatwa na mpurutulizo. Na kwa mwingine alikuwa ni Bloody Johnson. Aliyecheza kama Lieutenant Clown. Mateka wote waliokuwa wamefungwa katika sehemu hiyo walikombolewa, baadhi yao, wengine walikutwa tayari wameshauawa. Piga risasi zimekwisha. Kaamua kukotora. Kunyuma mzee wa mpurutulizo anakafuata moja kwa moja na kamba. 1 2 3 4. Sogea huko. Sogea huko. Chenzi. Ishiria mbali. Mnataka mafuta? Yalikuwa imebaki mafuta huku ndani, mjaze pikipiki zenu. Asante dada.
Hey, thanks a lot.
Nakushukuru sana. Thanks a lot. Vipi mkuu wa kadada tukachukue? Sisemi maneno ya kishenzi. Hatukuja kwenye ufuska huku. Tunakuja kuwakomboa watu. Nashukuru. Usogee huku nieleze.
We can be sure of two things.
Na kuhakikisha kwamba kutakuwa na usalama, utapata tena matatizo hapa.
This. And when they're back for you, and things could get real dangerous.
Asante. Zamani mume wako ndio hali ya dunia, kama amekufa amekufa. Sina lingine la kufanya. Niliwategemea. Tulikuwa tumeshapata taarifa yenu kwa mzee Mai.
This is our way of life.
Ndio maisha yanavyokuwa.
Take care of yourself.
Jaribu kujichunga. Hali ni ngumu. Mambo ni moto chini.
Oh shit. What?
Sasa hapa likorongo tunavuka vipi?
Who wants to go first?
Kama kawaida Bonelli, wewe ndio unafanyaga majambos. Subiri.
All right.
Subiri, mimi ndiye nayeonyeshaga mfano.
Forward, Benelli.
Bonelli, fanya kazi yako. Alirudi nyuma Bonelli ili kujiandaa kuruka lile bonde. Nimetua na nyinyi mje na nyinyi mruke, ni pafupi.
I can do that.
Dakan. Kwa ni zamu ya Dakran. Dakran Nickman Makeni kalivuka.
Be on the other side, RP.
Akaondoka na Raja. Sasa kabakia mzee wa kazi Brad Johnson
What do you say we save some time?
pamoja na mwenzake Komede. Tutakwenda wawili. Ngoja niweke kofia yangu barabara. Twende. Sasa wanavuka wawili. Tui! Mpaka ng'ambo ya pili. Mambo ni moto chini. Sasa hapa kila mtu ashike silaha yake barabara. Ni katika sehemu tunakotegemea kumkuta mzee wa Kivietnam, mzee Mai. Najua siku zote wa Vietnam wanategaga mitego. Inawezekana mzee huyu ameshammaliza. Upande wa kushoto, upande wa kulia, na mimi napita katikati. Kijiji hicho kidogo kilizungukwa na makomando tayari kwenda kukutana na huyu mzee, kama kutatokea kasheshe waweze kujibu mara moja. Wewe unakwendaje na mbaliga? Miguu hainyoki na kuna nafyatua fyatua vitu. Bila shaka ndio wenyewe hawa. No, ni ndio wenyewe. Kon. Mzee Mai,
What happened here?
kumetoka nini? Wamekuja wametushambulia, wanasema tunashirikiana na nyinyi.
They wanted to know
Nataka kujua mko wapi, mtakuja lini?
when you
Prisoners.
Go ahead, finish.
Na nani?
white man was with them.
Kuna mtu mmoja ambaye ni mwenzenu anashirikiana na, anaitwa nani? Chadi.
What else do you know about him?
He is a devil's guard.
What's this Devil's Guard?
It's a battalion of the French Foreign Legion. Ex-Nazis, SS agents.
Ni mwenzetu aliyetuasi na kuingia katika kundi hili, ni Chadi, si mwingine.
People.
I would like to know about the...
Tunataka tujue mzee.
They took the...
Usizungumze ugoro.
Wait a minute, Calhoun.
Mzee, msimsemeshe ovyo. Mwache mwenyewe awe huru kusema.
Come back here to rescue your men, didn't you?
Si mliwahi kuja hapa kutaka kumekuja kuwakomboa ndugu zenu, mbona mnanitukana tena?
Fucking knew it.
Apumbavu akaza kanaweza katuambia uongo.
Doesn't help.
Nakumbuka yule mzee alituingiza kwenye pango.
There's something in it for
Alafu naendelea kuamini wazee hao ni wachawi.
The point is, he wasn't straight with us.
Naweza wakatuharibia mipango yetu. Twende sisi kwa hatuwezi kwenda bila utaratibu.
Right on, Lars.
Tuna utaratibu Raja.
Whatever they want.
Boneri usiwe unazungumza unazungumza maneno kunya.
100 clicks inside enemy territory.
Mimi najua kama mzee huyu nilikuwa najua kama nitakutana naye.
If I had
Kwenye operation order tuliambiwa kama mzee Mai atusaidia.
the gold or haul ass or whatever suits you.
Sasa huyu mzee tutakwenda naye. Kwa amri yangu mimi.
Chance together.
Together. Fuck you, man.
Kama unakwenda naye utapita upande mwingine. Mimi nitapita upande mwingine.
Get the guide. I'm going for the gold.
Pamoja na ubishi walionyesha katika maeneo yale, walikubaliana moja kwa moja kuongozana na mzee Mai ambaye alipakiliwa kwenye pikipiki ambayo ilikuwa inaendeshwa na Nickman. Bonelli na kundi lake la wapanda pikipiki wawili wakiwa watatu, wao walipita upande mwingine. Sasa mzee, ni kule pale pale pale. Ngoja sasa tuache pikipiki hapa, tusogee taratibu. Makomando watatu wakiongozwa na Bonelli walijitokomeza moja kwa moja kwenye kambi kupitia upande wa kushoto. Nickman pamoja na mzee Mai na wao walipitia upande mwingine kwa juujuu wakiwa na wacheki wenzao waliojisongobeka moja kwa moja katika kambi hiyo.
I'm taking some of these home.
Run the crates and let's go.
The gold! The gold! Look!
Walikuja kushtuka, wameshazungukwa sehemu zote.
Gentlemen,
Nyinyi bado mnaendelea kunifuata katika maeneo yangu, na leo wasogeze kwenda kuwatundika na kuwachoma moto. Bloody Johnson alifika kwenye kambi ya Vernon Wells, aliyecheza kama Bloody, alicheza kama Chad ndani ya picha yetu.
Worry.
Nani hao wameletwa? Wafungwa wengine waliokuwa kwenye vunyampasira wanacheki wenzao wanasogezwa, ni wale mateka ambao wametekwa katika kambi hiyo, akiwemo Bonera. Mzee Mai pamoja na mwenzake Bloody Johnson wao sogea hapa pale, wako pale ndiko na kufanyia mateso. Wamewafunga, wamewatundika kwenye mti, wanataka kufanya mtindo ule ule wa kuwachoma moto.
You are not soldiers.
Nyinyi kuanzia sasa si askari, ni takataka.
Disciplined.
Na nikukate kwanza hapa. Temea mate. Pumbavu. Na wewe ni mjinga.
On the hills.
Kama unajiamini nifungulie nikuonyeshe kazi.
I already. You must admit your title.
Sio wakati huo wa kufungulia. Utapata haki yako hapo hapo ulipo kwenye kamba. Wewe ni
Ring to it.
Namwenjo. Kama ni Namwenjo, kata hiyo minyororo.
Tell Colonel Chin we have 3 more American prisoners.
Tunao wafungwa sasa, tutawashughulikia kesho hao watatu. Wajumulishwe na wafungwa wenzao mpaka kesho asubuhi.
Strange.
Walipata bahati siku hiyo ya kuwalaza kiporo mpaka siku yake ya asubuhi, ndipo watakapopata adhabu yao ya kifo.
I am out here risking my ass for redneck and three Hell's Angels. People I probably wouldn't.
Komede na mwenzake Bloody Johnson wao walikuwa katika sehemu ya mapumziko wakiwa na mzee Mai, wakisubiri time za asubuhi mapema mapema waweze kuwahi kwenye kambi hiyo, waone kama unaweza wakawakomboa wenzao.
Well,
In Sherry Acre, that is it?
Inabidi kazi tuifanye usiku usiku, hakuna kulala. Mzee Mai tuzungushe kwenye kambi taratibu, tupande mavitu.
Cheung
Mzee Maya ambaye alikuwa ni mzoefu wa kambi hiyo aliwazungusha Blood Johnson pamoja na mwenzake Komede, walianza kupanda mavituzi katika hiyo kambi ili asubuhi mavituzi hayo yaweze kusaidia katika shughuli yao ya kuwakomboa wenzao kundi la Bonere. Picha ni Nam Angels. Inaletwa kwenu na Mkandara Rufufu Videotheque iliyoko Mbagala katika jiji la Dar es Salaam. Sasa wacha kelele. Wacha kelele hapa tulipo.
Got charges.
Ni mahali ambapo tuko karibu kabisa. Mko ndani.
Bunker is.
Msipige kelele, tunakuja kuwakomboa. Kuna sehemu ambako tumeweka silaha na pikipiki tumeshazisogeza upande wa pili.
Gonna be doing?
Bonere yuko?
Peace pipe with the
Niko hapa, niko hapa mkuu.
You?
Nimefungwa kamba. Aliweza kunyemelea mpaka pale ambako wenzao walikuwa wamefungwa. Bahati nzuri mlinzi alikuwa ameuchapa usingizi kwa sababu siku iliyopita.